Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ulipo mimi ndo nipo kwa ajili ya kuweza kukufahamisha infos na vitu vingine vingi ambavyo vimekuwepo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya Bongo, vyote ambavyo pia vinakuwa kwenye headlines unafanikiwa kuweza kuvipata hapa. Big story ni kuhusiana na meneja wa Diamond Platnumz, na mzungumzia Sallam SK ambaye aliwahi kuaddress nafikiri kama wiki mbili hivi zilizopita kuhusiana na kupata maambukizi ya COVID-19. Sallam SK ametrendi sasa baada ya kuthibitisha kwamba ametoka ama vipimo vimeonyesha kwamba he is good now na ametoka ama anaendelea vizuri kwa hivi sasa, na kufahamisha na full details kuhusiana na hicho ambacho amekizungumza pia Sallam SK, namzungumzia Mendez mwenyewe. Join na watu wengine wengi ambao wako na mimi kila siku na kila wakati na wanaendelea kuweza kupatiwa taarifa nyingi na info kibao ambazo zinakuwepo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya Bongo. Ili usipitwe, subscribe tu ndo urahisi utakuwa hapo, au hiyo naweza kusema kwamba ndo tiketi yako ya kuweza kufahamu vingi zaidi ama mengi zaidi. As you know, mimi ni Johnny Martin Chimbwi Certified Hustler aka Real Boy Ever and I'm good. Sasa nina big story ambayo inamhusisha meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK ambaye ameaddress kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na tunafahamu aliwahi pia kuweza kuaddress kuhusiana na kuwa na maambukizi ya COVID-19 ambayo aligundulika nayo, na aliwahi kuweka wazi mwenyewe au alijitangaza baada ya hicho ambacho kiliweza kutokea. Sasa ambacho kimenifikia ni hichi kutoka kwa Sallam SK Mendez ambaye ameandika hivi: nimshukuru Allah na pia niwashukuru wote mlionitumia message, comments, DM na dua zenu, bila kuwasahau Temeke Isolation Center kwa kuwa bega na bega pamoja na mie bila kunichoka pale nilipokuwa nimezidiwa, na shukrani zangu zingine ziende kwa madaktari bingwa kujua maendeleo yangu mara kwa mara, na pia serikali yangu na viongozi wake husika, wizara na mkoa, walikuwa hawana ubaguzi kutujulia hali na kutupa moyo na kutupa mahitaji tuyatakayo. Ameendelea kuandika Mendez na kusema kwamba naomba niwape taarifa ndugu yenu, kijana wenu, nimechukuliwa vipimo mara mbili na nimekutwa negative kwa sasa nipo huru, ila naomba tuendelee kujikinga na kufata ushauri wa viongozi wetu, kuacha maelekezo anasema kwamba kuacha maelekezo ya utashi yasiyokuwa na uhakika. Allah is great. Ndivyo ambavyo ameandika Mendez, namzungumzia Sallam SK, meneja wa Diamond Platnumz, na amethibitisha kwamba sasa yupo huru baada ya kuweza kuchukuliwa vipimo kwa mara ya pili na amekutwa negative sasa, maanake ni kwamba hana maambukizi tena. Kwa kifupi naweza kusema kwamba amepona. Mungu ni mkubwa sana, tuendelee kuweza kumshukuru pia, na huo ndio ujumbe ambao ameshare Sallam SK kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Baadhi ya maoni ama comment, wapo watu wengi sana ambao wamecomment, ni pamoja na Davido Official pia amecomment, nimeona comment yake, lakini Mbosso Khan pia ni miongoni mwa mtu aliyecomment. AY pia amecomment, Lava Lava, Mungu mkubwa bosi, Danzaki alhamdulillah ameandika hivyo. Diamond Platnumz, God is good all time. Albert Msando pia amecomment.
Lakini pia Hamisi Kigwangalla amecomment ama ameacha comment yake hapo. Godfather muziki wa Bongo Flava anamzungumzia P-Funk Majani pia amecomment God is great, ndivyo ambavyo ameandika. Master J amecomment. Miria Benari pia amecomment. Lakini pia kuna maoni ya watu wengi sana ama watu wengi sana ambao wamecomment baada ya ujumbe huu ambao ameushare Sallam SK kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na kile ambacho kilitokea ama baada ya yeye kuweza kugundulika kuwa alikuwa na COVID-19 ama vipimo vya awali ambavyo aliweza kuvipima na akagundulika navyo. Na Sallam aliweka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuweza kugundulika na maambukizi ya virusi vya ugonjwa huu ambao alishare taarifa hizo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na taarifa za Sallam SK maana yake ni kwamba amekuwa mtu wa pili kuweza kupona kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na bado pia Mwana FA tayari ni mmoja amefariki dunia ama ambaye ametangulia kuweza kwenda mbele za haki. Kwa hiyo watu anatakiwa kuendelea kuchukulia hii issue serious ama kwa ukubwa zaidi, lakini pia kuendelea kujali na kusikiliza yale maelekezo ambayo yanatolewa na wataalamu wa masuala ya afya. Na Sallam aliwahi kuandika, nafikiri ilikuwa ni tarehe kama 19 hivi ya mwezi wa tatu, alishare pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hiyo, na aliandika habari, napenda kuwajulisha na kuwatoa hofu ndugu jamaa na marafiki kuwa nimepata majibu ya vipimo, nimeonekana nikiwa na coronavirus. Kwa sasa nipo chini ya uangalizi mzuri na afya yangu inaendelea vizuri. Pia niwashukuru serikali kwa maandalizi yangu. Anasema kwamba pia ni shukuru serikali kwa maandalizi mazuri ya huduma nayopata wodini kwenye kituo toka juzi. Niko peke yangu kama nimekodisha vile. Wahudumu wana ushirikiano mzuri, Mungu awalinde na awape afya njema, maana wamejitolea nafasi zao na kutupatia huduma sisi waathirika. Hili janga la kimataifa linawapelekea linakwepeka kama tutafuata ushauri na saha kutoka kwenye wizara husika. Naomba kwa wote tuwe salama na familia zetu, tuchukue tahadhari mapema. Be strong and be safe everyone out there. Ndivyo ambavyo alishare Sallam SK kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ilikuwa ni tarehe 19 ya mwezi wa tatu, kwa hiyo ni wiki mbili hivi zimepita, na leo ameshare taarifa kwamba amefanya vipimo vya pili na amegundulika kwamba maambukizi yameshakwisha kumalizika. Kwa hiyo yuko safe sasa hivi, na kama ambavyo nimeweza kusoma kile cha mwanzo kabisa ambacho ameweza kushare Sallam SK. Na nafikiri pia Diamond Platnumz pia alikuwa karantini kwa maana ya kuweza kujitenga kwa zile siku 14, na nafikiri huenda zikawa zinamalizika au zimeshakwisha kumalizika mpaka hivi sasa, na aliamua kuweza kufanya hivyo kwa sababu pia ya safari nyingi ambazo alikuwa anazifanya, na nafikiri pia kama hajamaliza basi na yeye pia anasubiria vipimo vya mwisho kuweza kuonyesha kama mambo yakoje, na baada ya hapo basi na yeye pia nafikiri atarudi kuweza kuendelea na maisha. Kwa hiyo tuendelee kuweza kuchukua tahadhari ya juu sana, lakini pia chonde chonde naomba sana tuendelee kuweza kusikiliza maelekezo ambayo yanatolewa na wataalamu wa afya, lakini pia maelekezo ambayo yanatolewa na Wizara ya Afya kupitia Ummy Mwalimu ambaye amekuwa pia nafikiri akipambana zaidi. Wizara sasa hivi na kazi kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba inatoa elimu kwa wananchi wote, lakini pia sisi vyombo vya habari tuko mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba tunaendelea kuweza kusisitiza yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa na wizara husika au wataalamu husika kuhusiana na hili. Kwa pamoja tunaweza kuwa salama Kama tutafuatisha yale ambayo tunaelezwa. Karibu sana ili wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na info nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Join kwa kusubscribe na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Share na mimi kingine ambacho ungependa kuweza kukiandika nje ya hapa pia, unaweza kufuatana na mimi kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter peke yake pamoja na Instagram. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Tuendelee kumwomba sana Mwenyezi Mungu pia kuweza kupita katika janga hili ambalo ni la kidunia.